Kaunti ya Trans Nzoia inajivunia uwanja wa maonyesho ya kilimo kwa miaka 67 ambao sasa ni wa jadi na umewasaidia wakulima kupata fursa ya kujifunza masuala ya kilimo. Uwanja huo wa maonyesho ukiwa mojawapo ya maeneo yaliyojengwa enzi za mkoloni. Mwanahabari wetu Faith Misanya ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Uwanja huo ulianzishwa na serikali ya mkoloni mwaka wa 1956 ambao ulitokana na eneo hili kuwa na ardhi yenye rutuba. Iliwapa wakoloni tamaa ya kuwekeza katika eneo hili ambalo liliwasaidia kukutana na kujifunza mengi kuhusu kilimo. Na baada ya mkoloni kuondoka, Wakenya waliendeleza tamaduni ya kuandaa maonyesho ya kilimo kila mwaka katika eneo hili.
Class wakati huo hata ukitembea katika mashamba haya, mashamba mingi ilikuwa ya wazungu. So kuita Royal Show ni wale wazungu waliokuwa hapa, walikuwa ni wale wazungu kutoka kule England.
Onyesho hili limesemekana kuwa mojawapo ya maonyesho ya zamani na bado lipo hadi sasa, huku wengine wakibuni kutoka kwa hilo na wakulima kukiri kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanawakosesha usingizi.
Tunaomba ya kwamba idara ambaye hazijakuja katika show ambayo zinakuja mbele, tafadhali mche, kwa sababu kwa wakati huu tunatilia maanani ukulima, maana nimesema ukulima ni biashara. So tunakaribisha idara zote ambaye hazijakuja Kitale, hata kama mtakuja mwaka huu, kuja mwaka ambao unafuata.
Wakulima hawa wana haja ya kujua mbinu za kisasa za kusalia kwenye kilimo, huku wakihisiwa kwenda kupokea masomo wenyewe badala ya kutuma watoto wao, haswa wakulima wa mahindi na maharagwe. Pia serikali inatakiwa kusinikiza idara mbalimbali ili kutumia fursa ya maonyesho ya kilimo kufunza umma huduma zinazotoa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Misanya.